Jamaa alikuwa na deni yangu ya chakula, nauzanga chakula. Nikasema niende kwa huyo jamaa juu nimesikia kona pesa, niende deni yangu. Wakati nimeenda, nimepata wamerudisha mlango. Nikauliza mama yako hapo nje, kwani huku kunaenda aje juu huyu jamaa nasikia nduru kwa nyumba na sijui nduru ni ya nani. Ikasemekana tuita sub area, tukaita sub area. Wakati sub area amekuja, tukaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba tukapata jamaa ako juu ya msichana wake. Anatuambia mpaka mamake akiwa mamake anashikiwa kisu, msichana anafanyiwa hiyo kazi. Anaambua akienda kustaki atadunga dungwa na kisu. Mpaka leo akifanyiwa hiyo maneno, baba yake alikuwa ameshika nini? Kisu. Mimi nimempata live, si kuambiwa, nimejionea na macho yangu.
Ukapiga nduru.
Ameharibiwa kabisa mpaka hakuwa na nguo.
Na ni mtoto wake bwana, ile anazaa yeye ndiye analela, akapea yote, akawa mtu mzima. Sasa unaona vile anafanya. Sasa hata akiua hakuna mtu akiona mambo mengi. Hata mimi naona alikuwa anafaa kuua tu. Amechapa sana mpaka na mawe kila kitu.
Mungeturuhusu tu kwanza tudili na huyu mtu juu ametuzoea. Watoto hawana amani huku kabisa. Huwezi tuma mtoto bado akienda kwa duka ama shule, unashindwa mtoto labda ataenda na huku ashikwe. Kijana wake siku ingine ameshika katoto kadogo na huku kwa mto anakarusha vidole. Na ni katoto kadogo kako na miaka 3.